Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Allahu mawjudun bila makan, na hii si kauli ya salaf yeyote, na kama yupo watuthibitishie kwa sanadi iliyo sahihi. Sheikh Yusuf Diwani, ukishindwa haya waite mashekhe zako wenye mrengo kama wako wakujibie, na ukijibu ujibu kwa bayina, na usilete matushi yako uliyozoea kwamba Wahabi Makatoliki si kadha. Hizo ni sifa za makhawarij, yukafiruna almuslimin, ambao wanawakufurisha Waislamu pasi na haki.
Uwahabi ni tawi la Kikatoliki katika hali za namna. Usifikiri ni Waislamu hawa wana itikadi yao. Uislamu ni kitu kingine na Uwahabi ni kitu kingine kabisa. Unaona vituko vya namna hii. Ndio wanasema jamani, hizi akida za wahuni hizi ni akida za kishirikina kabisa. Huu ni ushirikina mzito mno. Msiwaone tu hawa watu kuwaita wenzao washirikina. Wao ndio washirikina wazito zaidi kuliko mshirikina yoyote duniani katika hali za namna hii. Sasa mawahabi jinsi walivyo katika ibada wanazofanya ni ibada za kuabudia Mungu wa kishirikina. Yaani huu ni Krishna tu.
Krishna kawaida.
Kabisa. Kwa hiyo hawa ni waabudu Krishna hawa. Waabudu Krishna tu.
Krishna
Si ndio akida wanaosema mawahabi? Sasa hii ni akida sawa sawa hii. Ni Uislamu huu.
Ni hatari sana. Ni hatari
Huu si ukafiri kabisa huu. Kuna hatari kubwa sana katika genge hili la wahuni wa kiwahabi. Hawa hawana akida sawa sawa. Akida zao ni aqidatul kufriya, ni akida za kikafiri kabisa. Ni akida chafu, ni akida mbovu.
Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, jibu hoja kwa dalili. Na huu mjadala biidhnillah, imma wa imma, ima mimi au yeye, atoke mmoja salim amri kwamba mimi hoja zimenishinda, na wallahi ninaamini kwamba sisi tumesimamia hujja za haki na ndio za salafu salih, na hiyo katika batil, na namuomba Allah jalla wa ala anithibitishe katika hili na tuthibitishe katika ikhlas, katika kuendea msingi huu, kutetea sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa kubwa ya kuwa Allah jalla wa ala yuko juu ya arsh. Huyu Sheikh Yusuf Diwani, Allah muongoze yeye na sisi katika mambo aliyoyataja. Ametaja aya aamintum man fi samaa ay yakhsifa bikumul ard, hivi mmejiaminisha na yule aliye juu. Yeye anadai kwamba tafsiri hii tunavyoitafsiri si sawa kusema yule aliye juu, kwa sababu fi katika maana zake ni al-isti'la. Amelithibitisha katika audio yake ya pili.
Kwa hiyo tunaposema aamintum man fi samaa, ukasema hii fi ni isti'la, maana yake itakuwa ni isti'laul mulasaqa, ni isti'la ya kuambatana.
Lakini mwanzo sijui kama alikuwa anajua kwamba fi inataaddad katika maani, wallahu a'lam. Lakini baadaye akaja kulithibitisha kwamba fi ina maana nyingi, katika maana zake ni al-isti'la, lakini isti'la hii inakusudia al-mulasaqa, kuambatana na kitu, kwamba fi ili iwe maana ya isti'la ni lazima iambatane na kitu. Yani wewe utakapokuwa unaambiwa kwamba fulani fi kadha, ni lazima ukiwa unakusudia isti'la huo unakusudia kwamba ameambatana nacho. Kama vile mimi nilivyosimama hapa kwenye mimbar, huo umeambatana na hii mimbar, umeikanyaga hii mimbar, wewe na mimbar hamjaachana. Kwa sababu alijibiwa na akhi mmoja aliyemwambia kwamba maana ya fi katika maana za fi ni al-isti'la. Huoni aya kauli yake Allah aliposema fi judhu'in nakhl wala usallibannakum fi judhu'in nakhl. Firaun anaambia waliomkubali Musa alayhi salam, wallahi nitakusulubuni katika juu ya vigogo vya mtende. Anasema kwa hiyo hapa ni almulasaqa, kwa maana si kwamba atawaadhibu wakiwa juu ya vigogo vya mtende, wameachana navyo, watakuwa juu ya vigogo.
Lakini ikiwa wanasulubiwa juu ya vigogo vya mtende, lazima wa mulasaqa, wawe wameambatana katika kile kigogo chenyewe cha mtende. Ndivyo inavyokuwa katika hali za namna hii.
Si twamuuliza, kwani ni lazima ikija maana ya fi kwa maana ya isti'la iwe ni lazima kwamba ni almulasaqa? Wewe umeyatoa wapi haya bwana Yusuf Diwani kwamba ni lazima iwe almulasaqa? Umetoa wapi lugha hii kwamba ni wajibu iwe hivyo? Mbona Waarabu wana mashairi mengi ya kuelezea hayo? Mbona maneno ya Waarabu ni mengi ya kuelezea fi kwa maana ya ala, maana nyingi sana kwa Qur'ani zimekuja, lakini mifano imekuja mingi katika hilo. Tuthibitishie Kwamba je, ni lazima iwe hivyo? Hiyo ni maana ya kwanza, jambo la kwanza, sababu wale watu wajifanya ni watu wa lugha sana. Sasa tumuuliza, je, ni wajibu kwa hivyo? Jambo la pili, je, ndio tafsiri ya salafu walivyoitafsiri hii aya, aamintum man fi samaa, unavyotafsiri wewe au ni sisi tunavyotafsiri kwa mujibu wa salafu saleh? Sisi tunatafsiri kwa mujibu wa salafu saleh walivyotafsiri wao, walielewa man fi samaa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay ala samaa. Na ndio maana Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii, Imamu al-Mufassirin, na bila shaka wamjua, aliposema am amintum man fi samaa, akasema wa huwa Allah, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake At-Tamhid asema amma qawluhu ta'ala aamintum man fi samaa, ama kauli yake Allah aliyokuwa ametukua aliposema aamintum man fi samaa, fama'nahu man ala samaa, yule ambaye yuko juu ya mbingu, yani ala al-arsh, anakusudia aliyeko juu ya arsh. Na ziko aya nyingi zinazoelezea kuhusu watu kudidimizwa katika ardhi, kwamba kazi hiyo anayoifanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anasema aamintum man fi samaa ay yakhsifa bikum al-ardh. Katika aya zinazotia nguvu hilo ni aya kauli yake Allah jalla wa ala aliposema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye Qarun na nyumba yake katika ardhi. Allah anaelezea hivyo akimuelezea kuhusu kuangamizwa kwa Qarun. Kadhalika afa amina alladhina makaru sayiat ay yakhsifa Allahu bihim al-ard, hivi wanajiaminisha wale wanaofanya vitimbi vya uovu kutodidimizwa katika ardhi, kudidimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Hizo ni ayati zinazotia nguvu juu ya tafsiri za wanawachuoni waliotutangulia sisi kuelezea kwamba man fi samai huwa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa ala al-arsh. Sasa bwana huyu kilichomchanganya ni hicho, lakini zimekuja ahadithi mbalimbali. Katika hadithi alipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume sallam alipogawa ngawira, akagawa dhahabu kwa baadhi ya wafalme, baadhi ya masahaba wakawa wanalalamika kwamba kwa nini hatugawii sisi, sisi ni mafukara, tumeishi naye Mtume sallam na anatujua hali zetu. Akamwambia Mtume sallam, asema Mtume sallam, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, hivi hamniamini mimi hali ya kuwa mimi nimeaminiwa na yule ambaye yuko juu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yatini khabaru samai sabahan wa masaan. Imam Bukhari na Muslim wamepokea hadithi hii. Kadhalika hadithi nyingine katika Jami'u Tirmidhi anasema Mtume sallam, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walio katika ardhi atakuhurumieni aliyeko juu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa shekhe huyu kilichomvuruga ni kitu kimoja. Yeye kwanza anadai kwamba sisi tunasema Allah yuko katika mbingu. Sisi hatusemi hivyo, tunasema Allah yuko juu, kwa sababu Sheikh Yusuf Diwani kitaja samaa yanaelewa ni mbingu, hali ya kuwa as-samaa hutajwa kuwa ni mbingu, lakini pia hutajwa kuwa ni juu. Kila palipo juu panaitwa as-samaa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema man kana yadhun, yeyote atakayekuwa nadhani, man kana yadhun alla yansurahu Allah fi dunya wal akhirah, kwamba Allah hatomnusuru mtume wake sallam duniani na akhira, falyamdud bisababin ila samaa, basi na atundike kamba yake juu. Hakusema mbinguni, wewe katundike kamba yako mbinguni. Sheikh Yusuf Diwani kama waamini kwamba as-samaa hapa ni mbinguni, falyamdud bisababin ila samaa, atundike kamba yake juu. Kwa hiyo as-samaa huachiwa kwa maana ya juu. Katika akwali za wanachuoni wakitafsiri aya hii, msikilize al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambaye wewe wamkubali na huko ndiko ulichukua madhehebu haya mabovu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kitabu chake Al-Ibana, Al-Imam rahimahullahu ta'ala anasema fasamawatu fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arshu fawqa as-samawati, wakati ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu, qala ta'ala aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule aliye juu? Li'annahu mustawin 'ala al-arsh alladhi fawqa as-samawati, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh ambayo iko juu ya mbingu zote. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kilicho juu, kilichokwenda juu, yani kila iliyo juu basi hiyo inaitwa samaa. Wal arshu a'la as-samawati, Na arshi ndio ya juu zaidi kuliko mbingu zote. Walaisa idha qala, na haikuwa anaposema Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule aliye juu, yani jamia samawati, kwamba Allah anakusudia mbingu zote. Wa inma arada al-arsha, Allah hapo amekusudia arsha aliposema amintum man fi samaa, yani al-arsha alladhi huwa a'la samawat, ambayo iko juu ya mbingu zote. Ila akhiri kalamihi rahimahullah ta'ala. Kamsome al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala, sababu yeye alitaraja na kuiacha madhehebu hayo mabovu na machafu ambaye amekuchafua fikra zako ewe Sheikh Yusuf Diwani na mfano wako. Kadhalika katika kuelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ni al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala alifariki mwaka 157. Anasema kunna wattabi'una mutawafirun, tulikuwa sisi na hali ya kuwa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallama ni wengi. Tulikuwa sisi hali ya kuwa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallama wako wengi. Naqul, tunasema inna Allaha azza wa jalla fawqa arshi, hakika Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi. Wa nu'minu bima waradat bihi sunna min sifati, na tunaamini yaliyokuja katika sunna katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Baihaqi amepokea maneno haya katika kitabu chake Al-Asma wa Sifat. Haya ni maneno ya al-Imam al-Auza'i, anatuashiria kwamba lau kama ingekuwa wanapinga tabi'un, wanafunzi walioshuhudia maswahaba kwamba Allah hayuko juu ya arshi, basi wangewapinga hawa na kuambia hapana, Allahu mawjudun bila makani, Allah yuko pasi na mahali, msiseme Allahu fawqa al-arshi. Wangepingwa hawa, lakini akawathibitishia. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, kama ipokea na mwanafunzi wake Abu Mu'ayd Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullah ta'ala katika Fiqh al-Akbar, asema sa'altu Aba Hanifa, mwanafunzi wake anasema nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu yule anayesema la a'rifu rabbi fi samai au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala man lam yuqirra anna Allah 'ala al-'arsh faqad kafar, yeyote asiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi huyo atakuwa amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyakuwa ametukuka anasema ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi, wa arshuhu fawqa sab'i samawat, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Faqultu, nikasema kumwambia Abu Hanifa, innahu yaqulu 'ala al-'arshi istawa, hakika yeye anasema yuko juu ya arshi kweli, walakin la yadri, lakini yeye hajui al-arshu fi samai am fi al-ard, arshi iko juu huko au iko katika ardhi, yani iko mbinguni au ardhini. Faqala idha ankara annahu fi samaa, atakapopinga kwamba arshi iko huko mbinguni, atakapopinga kwamba arshi iko mbinguni, faqad kafar, huyu atakuwa amekufuru. Imam Abu Hanifa amefariki mwaka 150. Hawa ni katika aimma wa Ahlus Sunnah wal Jamaa tulionukuu akwali zao, na wako wengi, inshallah tutaendelea kuwanukuu. Lakini kadhalika namalizia hutuba hii kwa hadithi ya Jaria ambayo ni maarufu na Sheikh Yusuf Diwani anaijua hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, au kuna sahaba anaitwa Muawiya ibn al-Hakami radhiyallahu anhu, yeye alimuuliza maswali Mtume sallallahu mengi. Katika aliyomuuliza asema, wakanat li jariya, na mimi ya Rasulullah nilikuwa na kijakazi, tar'a ghanaman li qibala Uhud wal Jawania, kinachochunga mbuzi wangu na kondoo wangu upande wa Uhud na Jawania. Fatala'tu dhata yaumin, nikatokezewa siku moja, fa idha dhibu qad dhahaba bishatin min ghanamiha, ghafla mbwa mwitu ameondoka na mbuzi katika wanyama wake hawa. Wa ana rajulun min bani adam, na mimi ni mtu katika wanadamu, asafu kama yasifun, ninakasirika kama wanavyokasirika wengine, lakini sakaktuha sakka, lakini mimi nilimpiga kibao kumpiga kibao. Fataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'azzama dhalika alayya, nikaenda kwa Mtume sallam nikamuelezea habari hii, akaikuza kuona kwamba nimefanya jambo baya, kwa nini nimempiga binti yule? Qultu ya Rasulullah afala u'tiqaha, nikamwambia mjumbe Allah, nisimwache huru mtu huyu. Qala tini biha, Mtume sallam akamwambia njoo naye. Fa ataituhu biha, nikaja naye mpaka kwa Mtume sallam. Faqala laha aina Allah, mahallu shahid. Mtume sallam akamuuliza yule binti, yuko wapi Allah? Binti hakumwambia Allahu mawjudun bila makani, sio Sababu ilikuwa kwa mujibu wa Yusuf Diwani ilikuwa sema Allahu mawjudun bila makani, akamwambia fi samaa, ay ala samaa, Allah yuko juu. Man ana? Qalat anta rasulullah. Mimi nani? Sema wewe ni mjumbe wa Allah. Qala a'tiqaha fa innaha mu'mina, mwambie mwache huru, aka huyu ni mu'min, kwa kuthibitisha kwake kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Yeye ilikuwa ajibu hivi, Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zaman, kama ilivyokuwa kaida ya Kiashaira wanavyodai wao kwamba Allah yupo lakini pasi na mahali. Na Mtume sallama hakulipinga hilo, na yeye angemwambia hapana bwana, umekosea sana wewe binti, Allahu mawjudun bila makani. Yeye akamwambia Allahu fi samaa, Allah yuko juu. Na aina inakusudiwa almakan. Ukiuliza aina Muhammad unajibuje? Wasema fi makani kadha, sio Muhammad fi makani kadha, au Muhammad fi dars, Muhammad fi almasjid, Muhammad fi kadha. Huwezi kuanza kuzunguka Muhammad mawjudun bila makan. Hilo swali halijibiwi hivyo. Alipoulizwa jaria huyu kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu fi samaa, hakusema mawjudun bila makani. Na tunajua uchochoro atakaotokea nao, na biidhnillah kuna majibu yake. Atawataja watu waliosema kama yeye anavyodai, lakini wanachuoni ambao walipata zaidi wala tumewataja wajumlishe katika majibu yake atakayatoa hapa kuhusu kisa cha jaria. Lakini ahlu sunnah wal jamaa, salafu salih, wamekubaliana juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Na mijadala hii zama za salaf hazikuwepo, kwa sababu hakuna mtu kama Yusufu Diwani aliyetokea mfano wao katika maswahaba la tabi'un. Walikuja baadaye wakaja kuzua jambo hilo, na mtu wa kwanza alianza fikra hizi anaitwa Ja'd ibn Dirham. Alichinjwa na mfalme anaitwa Khalid siku ya Eid. Khalid alikuja akasema, nendeni mkachinje vichinjwa vyenu, mimi leo namchinja Ja'd ibn Dirham kwa sababu ya kauli yake ya kutothibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anayedai kwamba Allah hakumuumba Adam kwa mkono wake, Allah hana macho, Allah subhanahu wa ta'ala hana mikono, Allah subhanahu wa ta'ala hana kadha. Akamchinja mtu yule. Akamfuatia mtu anaitwa Jahm ibn Safwan, ndiye aliyefuatia madhehebu na akaeneza katika umma mpaka leo Ashaira. Wakaja wengine wakina Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, wakaendeleza madhehebu hayo, lakini wao wakaja na msingi kwamba Allahu mawjudun bila makan.